Wanakwambia hii ndio ile guta baba Ambles kijiji, wewe unachokidharau si ndo tunakitegemea, au sio bana? Right now unaisikiliza hii ni Nyundo TV kutokea 255 tukiwa na habari mobu kabisa, au sio? Cha msingi ni kushukuru kwanza wewe ambaye right now unaamua kuchuna bando lako na kuweza kuchuna Nyundo TV, kuchagua kama kituo pekee cha burudani ambacho kinakuletea kila siku habari mobu, au sio? Zile habari za michezo, siasa na habari nyingi kabisa, au sio? Leo habari ambayo tunajua kabisa ndo habari ambayo ina make headline, au sio? Na habari ambayo ndo ina hit kutokea kwenye birthday ya Tanasha pamoja na Mama Diamond, habari kwa jana kipande cha Mlimani City pale ambako kama utakuwa una kumbukumbu vizuri, au sio? Nadhani unampata Jike Shupa vizuri sana, au sio? Jike Shupa mimi na imani utakuwa unamuelewa vizuri kabisa, au sio? Tuzime hiyo, au sio? Nikuletee kwanza habari zilizojiri hapo kipande cha kwenye birthday ya Tanasha pamoja na mama yake Diamond, ambako ni birthday ambayo ilikuwa ina macelebrity wengi sana, usio? Pia bila kusahau alikuwepo Aika pamoja na Naril, umeona alikuwepo timu nzima ya WCB, pia alikuwepo Juma Lokole, umeona walikuwepo watu wengi sana kwenye hiyo party ambao ni macelebrity, au sio? Lakini kilichoshangaza watu wengi ni kwamba kilichotokea, au sio, ni Shilole akiwa anaingia, umeona aliweza kutofautiana yeye pamoja na mume wake aliweza kutofautiana na walinzi, au sio? Lakini pia mbali na kutofautiana na walinzi, kuna lugha ambazo zilitumika pale kwa walinzi zinaonekana kama vile zilikuwa zina yeye Shilole aliona kama zinamharibia brand, kuweza kumsimamisha muda mrefu bila kuingia, au sio? Yeye pamoja na mume wake, kwa kaonekana kama pati fulani wamezamia hivi ambayo walikuwa hawana, labda tuseme tuinyoshe tuweke clear hiyo, ni kama yani kama vile walikuwa hawana kadi ya kuingia yeye pamoja na mume wake, lakini mwana wakaweza kuforce wakaja wote wawili. Ilionekana kama kadi ilikuwa ya mtu mmoja fulani hivi. Sasa kumbe kadi ilikuwa watu wawili, lakini walinzi sijui walikuwa hawajaelewa, walikuwa ni Suma JKT au sio, walikuwa nahisi hawajaelewa au sio, wakawa wanaweza kuanza kugombana, na Uchebe ikafika stage ya kuweza, Uchebe alirusha ngumi. Uchebe ndo alianza yeye akaanza kurusha ngumi kwa walinzi, au sio? Lakini pia alikuwepo Juma Lokole, alijitahidi kadiri ya uwezo wake, au sio? Alijitahidi kadiri ya uwezo wake kuweka vitu clear. Shilole alikuwa anaonekana amepanic, alikuwa anatukana sana, au sio? Lakini pia mbali na kuwa anatukana, au sio, ilionekana kama yani Uchebe alichaniwa koti kidogo. Kwa hiyo Shilole akawa anahitaji kumjua ambaye amemchania koti mume wake, au sio? Ndo hilo vagi ile ambako lilikoanzia hapo kwamba nani aliyemchania koti mume wangu, au sio? Na nani mwenye jeuri ya kuweza kudhalilisha brandi zetu kiasi hicho, au sio? Lakini kama nitakurudisha nyuma kidogo nikukumbushe kwamba Shilole ni mpiganaji yule, unajua kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, alikuwa anambonda Nuhu Mziwanda, au sio? Kutokana na Nuhu Mziwanda maelezo yake anakwambia yani mapenzi basi, sio? Kama utakuwa na kumbukumbu nyimbo alofanya inaitwa Jike Shupa alifanya na Alikiba, au sio? Wakaweza kuelezea kila kitu ambacho kilikuwa kinamtokea kwa wimbo, lakini pia alielezea by actions kwenye video, umeona. Kwa hiyo ikaonekana Shilole ni mdada fulani hivi ambaye yuko straight sana, anapendi vitu vya kupindapinda, kwamba wewe ukimletea dharau yeye anakunyoosha mara mbili, au sio? Kwamba inaonekana Nuhu Mziwanda alikuwa anakula kichapo sana, au sio? Lakini pia stori za Uchebe kula kichapo design kama hatujazisikia hivi, lakini jana tu baada ya kummiss Shishi, au sio, wakamuitaga Shishi Trump mwenyewe, au sio, wakawa wamemmisi na walinzi waliweza kuchezea kichapo vibaya sana, au sio? Yani walinzi waliweza kuchezea, yani Shilole akageuka mbogo, au sio? Akaweza yani akatoa kichapo ambacho kilikuwa ni heavy kichapo, au sio, kwa walinzi kwamba kwa nini wamemchania mume wake koti, au sio bana? Kwa habari hizi na habari nyingine nyingi, ili mradi uweze kuelewa ni nini kimejiri zaidi, au sio? Wewe usikose kufuatilia, au sio, kila siku Nyundo TV, ili mradi uweze kupata zile exclusive info, au sio? So wewe unafanyaje hapo chini? Wewe unatakiwa kulike, comment na kushare, ili mradi sisi tuweze kupata yale manguvu ya kuletea mavitu makali zaidi na mahabari mobu kama haya, au sio? Right now unanisikiliza sauti na nguruma kwako ni Romy Hayes mwenyewe, au sio bana? Right now hii ni Nyundo TV.